Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidi alawwalin wal akhirin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo yanayoleta raha, tumaanina, utulivu, yanaondosha mabalaa, soma sana Qur'ani. La mwanzo. La pili, dhikrillah, inaleta utulivu na sakina. Ala bidhikrillahi tatmainu lqulub, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuna utulivu mkubwa wa mioyo. Nani asotaka utulivu na amnin wa aman? Na kisimamo cha usiku, qiyamul layl, nyanyuka usiku, fanya ibada, kama ni kusali, kama ni kumdhukuru, kama ni kusoma Qur'an. Lakini kisimamo cha usiku sharaf lilmu'min, heshima ya mu'min. Allahu akbar. Na kitu kingine ndugu yangu, as-sadaqa, toa sadaqa unapokuwa na uwezo. As-sadaqatu tudfi'u al-khati'a, sadaqa inaondosha mabalaa. As-sadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb, sadaqa inaondosha makasiriko ya Allah. Allah anakuwa radhi nawe. Wallahi haya maneno wanayarudia daiman. Tusome sana Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna rahma, kuna mwongozo, kuna shifaa, kuna ponyo, kuna mwongozo, kuna rahma. Allahu akbar. Unaposoma Qur'ani unakuwa na Allah, unamsikiliza Allah. Utakapokuwa na Allah, kana Allahu ma'ak, Allah atakuwa na wewe. Naam. Kisha tumesema adhikr, mtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala, mtaje sana Allah, usimtaje kivivu. Naam, dumu na haya mambo, yana asrar, yana utulivu, yana radhi za Allah zitakushukia mashariki na magharibi, juu na chini, biidhnihi subhanahu wa rahmatihi jalla wa ala. Kun maa Allah kana Allahu ma'ak. Wa sallallahu ala nabiyyina alkarim sayyidi alawwalin wal akhirin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.